Mpendwa mtazamaji, katika jina la Yesu Kristo, niko na furaha kubwa sana katika siku ya leo kwa sababu Bwana amenipatia neema ili nikaweze kushiriki neno la Mungu pamoja nawe. Ni wako Mchungaji Kimani Ibrahim kutoka Tsavo Mashariki. Ambaye Bwana amenipatia neema iliyo kubwa sana kushiriki neno la Mungu kila wakati katika majira yanayofaa na majira yasiyofaa. Karibu tunapoanza kwa pamoja. Moja kwa moja twende kwa neno la Mungu katika kitabu cha Ruthu mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Ruthu mlango wa kwanza mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 5. Nitasoma. Ikawa zamani za Waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanao wawili Maloni na Kilioni, Waefrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Pendwa, nina furaha kubwa sana ninapopata nafasi ya kushiriki neno la Mungu na pia kusikiza neno la Mungu, pia baadaye ninapeana neno la Mungu. Watu wengi hawataki kusikiliza neno la Mungu kwa sababu wanatembea na mawazo yao, wanatembea na njia zao, lakini hawataki kulithibitisha neno la Mungu ndani ya mioyo yao. Kwa hivyo, ili nikaweze kuwa muumini mzuri, nikaweze kuwa mchungaji mzuri, nikaweze kuwa mshirika mzuri, ni lazima niunganishe moyo wangu na neno la Mungu. Leo ninataka kuzungumza hatari ya kuwa na moyo wa kujiamini. Hatari ya kujiamini wewe mwenyewe. Watu wengi wanajiamini na wanajipiga kifua, mimi ninaweza jambo fulani, mimi niko na uwezo wa kufanya jambo fulani, lakini mwisho wake wanashindwa, mwisho wake wanaanguka na wanabaki wakiwa wamesononeka ndani ya mioyo yao. Kwa nini Mungu ametupatia neema ya kushiriki katika kitabu cha Ruthu? Kitabu cha Ruthu tunaona kuna wahusika zaidi ya 4 katika hiki kitabu. Kuna Elimeleki, kuna Naomi, kuna Maloni na Kilioni, kuna Ruthu na Orpa. Hawa ndio wahusika wamezungumza katika hiki kitabu. Lakini leo hii ningependa nikaweze kusisitizia moyo wa Elimeleki. Elimeleki ni mtu gani na ako na moyo gani ndani ya huduma ya Mungu? Tunaona Biblia inasema ikawa zamani za waamuzi walipoamua katika nchi ya Israeli, njaa kuu ikaja katika nchi ya Israeli, na mtu mmoja aitwaye Elimeleki akaamua akasema, nimepata habari katika nchi ya Moabu kuna rutuba nzuri, pale kuna maji, nataka kuhamisha familia yangu nikaize kuipeleka katika mji wa Moabi. Huu ni moyo wa Elimeleki. Ndani ya Elimeleki ameamua maamuzi mazuri, anataka kusaidia familia yake. Wapendwa, maana ya Moabi ni nini na maana ya Bethlehemu ni nini? Wakati anapofanya haya maamuzi, je, anapeleka familia yake mahali pazuri ama anapeleka familia yake kwenye shida? Ninapoangalia ndani ya neno la Mungu, maana ya Bethlehemu inamaanisha ni chumba cha mkate. Bethlehemu maana yake ni mahali Kristo Yesu alikozaliwa. Hapa ndipo Yesu alitabiriwa kwamba atazaliwa na mwishowe akazaliwa katika mji wa Bethlehemu katika nyumba ya Yuda. Maana yake ni chumba cha mkate. Maana Biblia inasema namna gani katika Injili ya Yohana mlango wake wa 6 mstari wake wa 35. Yesu anasema, Mimi ndimi mkate wa uzima, atakaye nila hataona njaa kamwe wala kiu maishani mwake. Yesu Kristo ndiye mkate wa uzima. Yesu Kristo ndiye njia na uzima katika maisha yetu. Bethlehemu ni nyumba ya mkate. Bethlehemu ni nchi yenye mkate. Bethlehemu ni kivuli cha Yesu Kristo. Lakini tizama mahali Elimeleki anatoa familia yake anaipeleka. Ni nani aliruhusu njaa kuu ikaingia katika mji wa Bethlehemu? Ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndiye aliruhusu hii hali ikaweze kuingia katika mji wa Bethlehemu ili kwamba Elimeleki pamoja na familia yake wamtegemee Mungu. Watu wengi pasipo kumtegemea Mungu wanaacha kutegemea neno la Mungu la kweli, na wanafuata mawazo yao na wanafanya maamuzi yao, na mwisho wake wanaangamia. Elimeleki ameona ni uamuzi ulio bora. Elimeleki ameona ni hatua nzuri amechukua. Mstari wa pili Biblia inasema, mstari wa kwanza inasema namna gani? Akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Elimeleki ameondoka na mkewe Naomi, ameondoka na watoto wake Maloni na Kilioni. Ni moyo gani Elimeleki ako nao? Nikifika Moabi nitafanya kilimo, nitafanya biashara, hata ule muda nitakaporudi baadaye watu wa Bethlehemu watashangaa, watu wa Bethlehemu watafurahia kwa sababu nimefanya kazi iliyo kubwa sana. Huu ndio moyo watu wengi wako nao, moyo wa kujiamini ndani yao, pasipo kupata ushauri, pasipo kufanya ushauri na mtumishi wa Mungu, pasipo kufanya ushauri na Mungu mwenyewe ili akaweze kutuongoza. Mpendwa, moyo wa kujiamini ni hatari sana. Moyo wa kuamini mawazo yako ni hatari sana. Mungu hataki tufuate mawazo yetu. Mungu anataka tukaweze kufuata neno lake kila wakati. Tumeona familia imeenda pale Moabi. Moabi ni nchi gani? Moabi ni nchi iliyolaaniwa. Kwani nasema ni nchi iliyolaaniwa? Tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 19, Mwanzo mlango wa 19, tuone ni kwa nini nchi ya Moabi ilikuwa ni nchi iliyolaaniwa. Tunaposoma kuanzia mstari wa 30 hadi mstari wa 38, Biblia inasema namna gani? Wakati Lutu alipoondoka Sodoma na Gomora, walipookolewa na baba yetu Ibrahimu, akawaokoa katika mikono ya moto wa milele, akaweza kuwaleta, akawatoa Sodoma na Gomora. Walipoingia nchi ambayo Bwana ameweza kuwakomboa, kuna mabinti wa Lutu wawili wakasemezana, wakasema hivi. Mkubwa akamwambia mdogo, tazama, jana jioni nalikuwa nikampata baba yangu, nikampatia mvinyo, nikampatia pombe akanywa akalewa, nikalala naye, na sasa hivi mimi niko mjamzito. Jambo hili likamfurahisha huyu dada yake mdogo, akaweza kupokea hili jambo. Huyu mkubwa akamshawishi akamwambia, dadangu, fanya hivyo ili tukaweze kumsimamia baba yetu ukoo, maana mama yetu hayupo, mama yetu alishaondoka, alikuwa chumvi, alibadilika akawa jiwe la chumvi. Biblia inasema na huyu mdogo naye akapokea moyo wa huyu binti mkubwa, akaenda akalala na babaye, naye akapokea mimba. Baada ya miezi 9 hawa mabinti wakazaa wote kwa pamoja. Binti mkubwa akamzaa mwana, akamwita Moabi, ndiye baba wa Wamoabu. Msichana mdogo naye akamzaa mwana wa kiume pia, akamwita Mwamori, ndiye baba wa Mamori. Jambo hili lilikuwa chukizo machoni pa Bwana, kwa sababu wamejitafutia uzao wao wenyewe. Yawezekanaje baba analala na msichana wake? Mbele za Mungu hii ni chukizo iliyo kubwa sana. Mungu hakufurahia. Wapendwa, hebu angalia maamuzi ambayo Elimeleki anayoyafanya. Anatoa nchi katika nchi iliyobarikiwa, anaipeleka katika nchi iliyolaaniwa. Baadaye Mungu alizungumza kuhusu hii nchi ya Moabi namna gani na Waamori.
Ndio ukaweze kuelewa maana ya nchi iliyolaaniwa ni nini. Wamezaliwa nje ya mpango wa Mungu, wamefanya maamuzi yao, sasa wameweza kufanya kizazi. Hapa ndipo tunaona Ruthu wanakuja kuzaliwa. Hapa ndipo Maloni na Kilioni wanakuja kuoa. Hebu tuangalie katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23 mstari wake wa 3. Kumbukumbu la Torati mstari wake, mlango wake wa 23 mstari wake mdogo wa 3. Maandiko yanasema hivi: Mwamoni wala Mmoabi wasiingie katika mkutano wa Bwana, wala hata kizazi cha 10 mtu wao asiingie katika mkutano wa Bwana milele. Mungu alisema nini mbele ya watumishi wake akina Musa, akina Aroni? Ninawaamurisha watu wote katika mji wa Israeli wameruhusiwa kuingia katika kongamano la Bwana, wameruhusiwa kuingia katika kuabudu mimi, lakini Mmoabi na Mwamori, mtu yeyote asiingie katika kongamano la Bwana. Maana huu ni ukoo ambao umelaniwa, maana huu ni ukoo umekatwa kutoka kwa Bwana. Mungu akasema namna gani? Mtu yeyote ambaye ni Mmoabi, mtu yeyote ambaye ni Mwamori asiingie katika hema ya Bwana, katika kongamano la Bwana. Maana huu ni ukoo ambao umelaniwa, ni ukoo ambao si mteule mbele za Bwana, ni ukoo ambao umelaniwa. Mpendwa, hebu angalia Elimeleki anatoa familia yake, anaipeleka wapi? Anaipeleka kwenye nchi iliyo na shida, anaipeleka kwa laana. Mpendwa, Elimeleki ni mtu ambaye ni mtu wa kufuata mawazo yake, ni mtu wa kufuata njia zake. Wakati alipofuata mawazo yake, ni nini Mungu alifanya katika maisha yake? Unaposoma katika kitabu cha Ruthu mlango wa kwanza mstari wake wa pili, nitasoma kuanzia mstari wa pili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanao wawili Maloni na Kilioni, Waefrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Mstari wa 3. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Hebu angalia ni nini imetokea baada ya Elimeleki kuingia katika mji wa Moabi. Baada ya Elimeleki kutoa kanisa, kutoa familia yake, hii familia ni kivuli cha kanisa. Alipotoa familia yake kwa chumba cha mkate, alipotoa familia yake kwa Yesu akaipeleka kwa laana, ni nini ilitokelezea? Mpendwa mtizamaji, Elimeleki alikufa, akamwacha Naomi akiwa mjane, akawaacha watoto sasa ni wanakaa ni kama mayatima, hawana msaada wowote, wamebaki na maisha ya kuhangaika. Ndani ya moyo wa Elimeleki alijawa na furaha, ninaenda Moabu kufanya biashara, kufanya kilimo. Maana tunapotizama Moabu kwa undani, ni nchi iliyokuwa na rutuba, maji yalikuwa ni nyingi, hapana njaa. Lakini tizama uamuzi ambao huyu ndugu ameufanya. Baada ya muda Elimeleki akafa. Kwa nini Mungu anamuua Elimeleki? Mungu anamuua Elimeleki kwa sababu amefuata mawazo yake, amefuata njia zake, hawezi akafuata mwongozo wa Mungu. Kwa maana Mungu alisema namna gani? Hakuna Mwamori wala Mmoabi atakayeingia katika kongamano la Bwana. Elimeleki wametoka katika kongamano la Bwana, ameenda kujichanganya pamoja na nchi iliyolaaniwa machoni pa Bwana. Hebu fikiria ni maamuzi gani ambayo umewahi yafanya katika maisha yako na yakakuletea shida na yakakuletea taabu, badala ya kufikiria kwamba ni furaha, yanakuletea kusononeka ndani ya moyo wako. Ili Elimeleki aishi maisha mazuri ya rohoni, ni lazima aunganishe moyo wake na mtumishi wa Mungu. Lakini Elimeleki ni mtu ambaye anajiamini, anajitawala, amepeleka familia yake Moabi. Biblia inasema mstari wa 4, Nao wakawa wake katika wanawe wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Mstari wa 5, wakafa Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanao wawili na mumewe pia. Hebu ona shida juu ya shida, problem on top of a problem. Baada ya Elimeleki kufa, vijana Maloni na Kilioni waliweza kuchukua hatua. Hii ni baada ya miaka 10 baada ya baba yao alipokufa. Wakaamua wakasema, tumekaa hapa Moabi kwa miaka mingi, ni vyema tukaweze kuoa, maana muda wetu umefika. Wakaweza kuoa mabinti Ruthu na Orpa wa Bethlehemu kutoka mji wa Yuda, wamejichanganya pamoja na ukoo uliolaaniwa. Biblia inasema walipowaoa hawakukaa muda mrefu, Bwana Mungu aliwaua, wakafa Maloni na Kilioni. Kwa nini Mungu anaua? Kwa nini Mungu anawamaliza? Kwa sababu ya moyo wao uko sawa, kwa sababu wameshikilia moyo wa baba yao. Baba yetu alituleta hapa na sasa tutafuata nyayo za baba. Mungu akuruhusu uzao ukaweze kuendelea katika nchi ya Moabu, ikichangamana na wana wa Israeli na wana kutoka mji wa Bethlehemu. Mungu aliudhika, akamaliza Elimeleki, akamaliza na huyu kijana anaitwa Maloni na Kilioni ndugu yake. Wapendwa, Naomi, Ruthu na Orpa wamebaki wakiwa wajane. Wakati unafanya maamuzi yako we mwenyewe pasipo kuhusisha mtumishi wa Mungu, mpendwa, ujane na upweke unakufuata. Maana katika kitabu cha Amosi mlango wa 3 mstari wa 7 Biblia inasema Bwana Mungu hatalifanya jambo lolote pasipo kufunulia watumishi wake manabii wake siri zako, ili kwamba Elimeleki aishi maisha mazuri. Angeenda kwa watumishi wa Mungu akaweze kuwauliza, ndiyo njaa imekuja katika mji wa Bethlehemu, nifanye nini? Wangemshauri, wangemweleza, hivi ndivyo Bwana alivyotuambia kuhusiana na mji wa Moabi na Waamori, ni miji iliyolaaniwa. Mungu mwenyewe ameleta njaa katika mji wa Bethlehemu na yeye mwenyewe atatatua. Ni nani ameleta hii shida? Ni Mungu mwenyewe. Wapenda, ni nini naua Kilioni na Maloni na babake Elimeleki? Kwa sababu ya kufuata mawazo yao. Tuangalie katika kitabu cha Warumi mlango wa 8. Kitabu cha Warumi mlango wa 8, tuone vile Bwana anavyosema katika mstari wa 6. Mstari wa 6 katika Warumi 8 inasema hivi: kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Nia ya mwili ni mauti. Anayefuata mwili wake, anayefuata mawazo yake huelekea mautini, lakini anayefuata roho, anayefuata neno la Mungu ni uzima na amani. Ni nani atakayekuwa na uzima? Ni yule mtu ambaye hawezi akajiamini, ambaye anafuata roho, ambaye anafuata neno la Mungu, na neno la Mungu ni uzima ndani yake, na neno la Mungu ni amani ndani yake. Hebu tizama, Elimeleki ameenda, amepeleka familia yake ya Moabi. Je, ni amani ama ni shida? Amekosa amani katika familia yake, ameletea familia yake maafa, ameletea familia yake shida, na shida sasa, na familia sasa imo katika hali ya taabu. Wapendwa, kwa nini watu wanafuata mawazo yao? Kwa nini watu wanafuata njia zao? Kwa sababu anayefuata mawazo yake na njia zake, mpendwa, atakufa. Mpendwa mtazamaji, je, wewe ni Elimeleki ambaye anatoa kanisa, ambaye anatoa familia yake katika nchi ya baraka na anapeleka familia yake katika nchi ya laana? Tunapotazama katika mstari wa 9, mstari wa 8 nasema, Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Elimeleki alifuata mawazo yake na moyo wake, iliweza kumhuzunisha Mungu akiwa ameketi katika kiti cha enzi. Ni Elimeleki amechukua maamuzi yake na amepeleka familia yake nchi ya Moabu. Lakini je, ni Elimeleki peke yake ameumia? Hapana, ameleta hata familia yake yote imeweza kuumia. Wakati wasichana wa Lutu alipolala na baba yake Lutu, Biblia inasema namna gani? Mungu amewakili katika Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 3, Mwamori wala Moabi asiingie katika kongamano la Bwana hadi kizazi hata cha 10. Hawa ndio wamekosa, lakini Mungu amenyoosha mkono hadi kizazi cha 10. Maana watu wanapomkosea Mungu, Mungu anadhibu hata wale ambao hawakuhusika. Vivyo hivyo hata sisi kupitia damu alipokosa, Biblia inasema katika Warumi 3:23, kwa sababu wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kupitia Elimeleki familia yake yote inaangamia. Kupitia Adamu na Hawa sisi zote tuliingia katika hali ya kuangamia, lakini Mungu akamwandaa Yesu Kristo ili akuje kutuokoa. Tunapoangalia katika kitabu cha Isaya, Mungu anachukia nini? Katika kitabu cha Nabii Isaya 55 mstari wake mdogo wa 7 na 8, maandiko yanasema hivi katika mstari wa 7, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Mungu anachukia nini katika maisha yetu? Mungu anachukia njia zetu. Mungu anachukia mawazo yetu. Nini imeongoza Elimeleki kwenda Moabi? Ni mawazo yake na njia zake zimemletea mauti, zimemletea taabu, zimemletea shida hadi kizazi chake cha 10. Mungu amelaani Moabi, maana tizama walizaliwa katika njia gani? Nje ya mpango wa Mungu. Wapendwa watizamaji, je, wewe ni Elimeleki? Butizama maamuzi ambayo umeyafanya katika ndoa yako. Buona maamuzi umefanya hata kazini mwako. Unafikiria uamuzi ambao umeufanya ni uamuzi utakaoleta matunda, pasipo kushauriana na walio wadogo chini yako, pasipo kushauriana hata walio wakubwa juu yako, lakini mwisho wake yanakuletea mahangaiko, lakini mwisho wake yanakuletea taabu, ndio unaanza kulia. Ndiposa Mswahili akasema ajali haina kinga na maji yakimwagika hayazoleki. Elimeleki amekufa yeye mwenyewe. Mungu angeweza kuruhusu Elimeleki aishi. Mungu angeweza kuruhusu Maloni na Kilioni waishi. Kwa sababu gani? Mungu hangeruhusu wakaweze kuleta uzao waunganike pamoja na Wamoabi. Mpendwa mtazamaji, hebu angalia maamuzi unayofanya hata katika ndoa yako. Unaamua jambo lolote. Mzee unasema unaenda kwa benki unachukua loni ya milioni 1, unaenda unanunua ploti kisirisiri, unajenga kisirisiri, mke wako hata watoto wako hawana habari. Lakini baada ya miaka 5 mle mtu aliyekuuzia ploti anakugeuka, unapata ploti za wameshauza hiyo ploti. Kwa sababu gani? Hamkuweza kuweka mawazo yenu pamoja na familia. Unapata hata ploti haina title deed. Wakati kimeumana, ndiposa unakimbia kwa mke wako, ndiposa pengine unakimbia kwa mume wako, ndiposa unakimbia kwa watoto wako, unawaambia hivi ndivyo kulivyokuwa, kimeumana, nilinunua ploti na kwa hakika shida imeweza kutokea. Wapendwa, ni hatari kuwa na moyo ambao unajiamini. Ni lazima tushiriki mioyo yetu jambo katika ndoa zetu, katika huduma. Ni lazima tuweke mawazo yetu kwa pamoja, tushiriki neno la Mungu kwa pamoja, na Mungu ataweze kutatua hayo yote, na kwa kweli tutapata maisha ya kubarikiwa. Elimeleki angekuwa na ushirika na watumishi wa Mungu, angeshiriki moyo wake na Mungu, je, familia yake ingekufa? Familia yake haingekufa. Ni mambo mangapi umeyafanya katika uamuzi wa ndoa yako ambayo yameleta maafa tofauti tofauti? Si maafa tu ya mwilini, bali hata biashara yako inakufa, Hata chochote unachokifanya kinakufa kwa sababu uliamua wewe mwenyewe. Nasema mimi ndiye ndume katika hii familia. Wewe si ndume, ndume ni Yesu mwenyewe. Hebu ona Elimeleki alijifanya kuwa ndume, anajaribu kutatua njaa. Wewe unajaribu kutatua shida zako pasipo kumhusisha Yesu Kristo, pasipo kumhusisha mtumishi wa Mungu, na kwa kweli mpendwa, utaangamia. Lililo bora ni kutupa mawazo yako, vile Isaya 55 mstari wa 6 Biblia inasema mstari wa 7, na mtu mbaya aache njia yake, na mtu asiye haki awache mawazo yake, na mrudie Bwana, naye atamrehemu, naye atamsamehe kabisa. Elimeleki angewacha mawazo yake, maana Mungu alimpatia muda wa kurudi na kukutana na toba ya kweli, lakini hakuweza kupokea. Aliweza kuamini mawazo yake, aliweza kuamini njia zake, na Mungu akaweza kumkataa. Wapendwa, ni muda mwema, ni muda mwafaka kutupilia njia zako mbali na upokee neno la Mungu, na Mungu atawabariki. Mungu awatende mema kwa utukufu wa jina la Bwana. Na tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana kwa sababu umetupatia neema yako kushiriki kuhusu hatari ya kuwa na moyo wa kujiamini. Watu wengi hata katika ndoa zao, watu wengi hata katika kazi zao, watu wengi hata katika mambo yao yote wanayoyafanya, ni watu wanaojiamini sana, wanafanya uamuzi pasipo kushirikiana kwa pamoja. Wakati shida imetokea, wakati kimeumana, ndipo wanaporudi wakinyemelea. Baba, tunapomtizama Elimeleki, alitoa familia yake katika chumba cha mkate ambao ni Bethlehemu, akaipeleka katika mji uliolaaniwa. Baada ya muda kidogo, Mungu uliweza kumuua, na baada ya Maloni na Kilioni kumuua Ruthu na Orpa katika mji wa Moabi, hungeweza kutaka ili wakaweze kuendeleza uzao wao. Baba Mwenyezi Mungu uliweza kuwamaliza. Fundisho la kwamba ni kwamba Mungu tusifuate mawazo yetu, ya kwamba katika hii hadithi tutakapogeuza nia zetu na kufuata ushauri wa neno lako Baba, hatutakufa kama Elimeleki. Tutakapofuata yaliyo ya rohoni ambayo ni neno lako, tutaishi maisha ya kubarikiwa. Hata changamoto zinapokuja, Mwenyezi Mungu wewe unazitatua, kwa sababu wewe ndio ulileta njaa katika mji wa Bethlehemu, lakini wewe mwenyewe ndio ulikuwa utatue, lakini Elimeleki akajaribu kutatua, mwisho wake ukamuua. Mwenyezi Mungu utukuke na ukainuliwe tunapotupilia mioyo yetu mbali na njia zetu na kulifuata neno lako. Mungu wetu utatubariki na utatuinua katika kila njia. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata nakushukuru. Amen. Mungu awabariki na watende mema. Katika sehemu ya pili nitazungumza ni kwa nini Ruthu alipata neema ya kushikana na Naomi na akaweza kuingishwa Bethlehemu. Mungu awabariki na watende mema. Shalom, shalom, shalom.